Kesho hatujui yajayo. Simameni, simameni, he, tangazeni, tangazeni neno lake Bwana kwa walimwengu.
Karibu tena ndugu mpendwa msikilizaji, unaendelea kufata Radio Adventist Rwese muda huu.
Mavunoni mengi wavunaji ni wachache, simameni kwa walimwengu.
Tuna furaha kubwa tena kukukaribisha katika sehemu hii ya kipindi Nitakwenda. Nitakwenda ni kipindi kinakukujia kila siku kunako mitambo ya Radio Adventist Rwese, na katika kipindi hiki malengo ni kuendelea kukupatia mwelekeo kuhusu kazi ya uinjilisti. Lakini katika juma hili tunaendelea kutoa mashauri kuhusu wafanyakazi ambao wamechaguliwa katika makanisa mbalimbali. Kwa hivi mahali ambako nakuwa, tunakuomba tena ujiandae, kwa sababu siku ya leo tunaendelesha fundisho yetu kuhusu kazi ya shemasi kanisani.
Tangaze neno kwa walimwengu. Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani. Milima Milimani panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio wabatizwe.
Wabatizwe.
Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani.
Milima.
Milimani panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio wabatizwe.
Tuende kwa maombi. Baba yetu mtakatifu, tunakuja tena mbele zako kwa muda huu tunapotamani kuendelesha mafundisho yetu kuhusu huduma ya shemasi kanisani. Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi na uendelee kuwasaidia washemasi ambao wamekubali mwito wako kuelewa jukumu yao na kuitenda kwa uaminifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibu tena wandugu wetu wapendwa, mahali pote ambako tunasikika muda huu, mahali pote ambako mnatufuata katika semina hizi ambazo tunaendelea kuzitoa kwa ajili ya watumikaji, semina kwa ajili ya wote ambao wamekubali mwito wa Mungu na wamejitoa. Ni bora waweze kujulishwa ni kitu gani ambacho kinahitajika waweze kukitenda kwa ajili ya kanisa la Mungu, ili kanisa liweze kutimiza vilivyo majukumu yake ambayo Mungu ameitarajia katika ulimwengu huu. Tuko tunaeleza kuhusu idara ya shemasi, na jana tulikuwa tunaongea kuhusu tabia ambazo inabidi shemasi waweze kuwa nazo, tabia zitakazowasaidia kuweza kuendesha kazi yao vizuri sana. Na tulizungumzia tabia 15 ambazo shemasi ni bora waweze kuonekana nazo, kwa sababu tabia hizi ndizo zinategemea kazi hata ambayo ataweza kuitenda, na tabia hizi zikakosekana, itakuwa vigumu shemasi kuweza kutenda kazi yake vizuri. Na tuliweza kumalizia tunaposema tu ya kwamba unapochaguliwa kutenda kazi ya Mungu, ni bora uweze kuombea kazi hii. Na miongoni mwa vitu vya kuombea ni kuombea Mungu akuwezeshe anapokutolea tabia zile ambazo zitaweza kusaidia kazi yake iweze kuendelea mbele, kwa sababu sisi ni vyombo mikononi mwa Mungu, lakini kazi ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hivi leo sasa tunatamani kuweza kuonesha kazi ambayo shemasi anahitajika kuitenda katika kanisa. Ni kazi gani ambayo wakati ambako umechaguliwa kuwa shemasi, ambayo kanisa inatarajia kwako wewe kama shemasi? Tuelewe tu ya kwamba shemasi wanakuwa na kazi kubwa ya kufanya kusudi watu wanaoingia katika kanisa ama katika ibada ya kawaida. Na ibada ya kawaida ni ibada ya katikati ya juma, na hata katika ibada ya Sabato wafurahie na kusikia uhuru wa kuimba, wa kuweza kusikia neno la Mungu na kuweza hata kumwabudu Mungu vizuri. Ni shemasi ambao wanaandaa mazingira ili watu wote Watakaoingia kanisani wajisikie katika mazingira ya ibada. Mazingira hayo yanakuwa yametayarishwa pamoja na shemasi. Lakini jambo la huzuni ni kuona shemasi wanatia mkazo sana kwa ibada ya Sabato peke yake, wakidharau ibada ya Jumapili. Na hii ni tatizo ambayo inakuwa kwa maidara karibu zote. Ukaingia kwa wazee, nao pia wanaweka sana mkazo kwa ibada ya Sabato, lakini ibada za katikati ya juma hawazishughulikie. Zinaweza kosa mhubiri, zinaweza kosa waimbaji, na hata zinaweza kukosa mashemasi. Na hii inakuwa ni jambo ambalo halifurahishe Mungu kabisa. Wakati ambako tumepanga programu za ibada, programu hii hata mbinguni Mungu anakuwa ameikubali hivi. Na kila wakati ule ukifika, Mungu anatuma malaika zake kushiriki nasi katika ibada. Na inamhuzunisha Mungu wakati ambako ibada zetu za katikati ya juma zinaenda kuonesha picha ambayo sio ibada ya Sabato. Hiyo hiyo picha ambayo inaonekana katika ibada ya Sabato ni hiyo hiyo picha ambayo ingeweza kuonekana hata katika ibada zote za katikati ya juma, kwa sababu ni ibada pia takatifu. Kwa hivi basi, shemasi, mujikaze na kuandaa ibada za katikati ya juma vizuri kama vile munavyoandaa ibada ya siku ya Sabato. Waimbaji, muandae ibada ya katikati ya juma. Wazee wa kanisa, tuandae ibada ya katikati ya juma vizuri. Shemasi, muandae viti vizuri. Katikati ya juma kuna wakati ambako utafika kanisani hata altari haipangwe vizuri, viti vinakuwa ovyo ovyo, havikupanguzwa, havikutayarishwa vizuri, vitu vyote kabisa haviko kabisa katika utaratibu. Kumbuka kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, na mahali pote ambako tunakusanyika kwa ajili ya kuweza kumwabudu, ni bora utaratibu uweze kuonekana pale. Kwa hivi basi, tabia ambayo tunaonesha kwa ajili ya kuweza kudharau ibada ya katikati ya juma sio tabia nzuri. Ni bora shemasi angeweza kujua ya kwamba kazi yake inahitajika mbele ya ibada, wakati wa ibada na kisha ibada, anakuwa na kazi za kuweza kufanya. Na hii ni ibada zote ambazo zimeandaliwa kanisani. Kama ni ibada ya Sabato, kama ni ibada ya katikati ya juma, kama ni ibada ya ndoa, kama ni ibada ya ubatizo, yote inayoitwa ibada inayoandaliwa kanisani, tujue ya kwamba ni shemasi ambao wanaandaa. Kama tu imetangaziwa kwamba kutakuwa ibada fulani kanisani, hata kama kuna wageni watakuja na watakuja kufanya ibada, kama hata ni ibada ya majisi itafanyika kanisani, hata kama kutakuwa juma ya maombi pengine ya wanafunzi wataingia kanisani, kama kutakuwa ibada yoyote itakayoendeshwa kanisani, jua kwamba wewe shemasi umehusika, ni wewe unayehusika kuweza kuandaa ibada, kwa sababu kila mtu anakuwa na jukumu la kwake. Hatuwezi kuachia watu wote nafasi ya kuweza kuingilia vitu vitakatifu, kuandaa vitu ibada, kwa sababu nyinyi mmewekwa mkono kwa ajili ya kazi hii na ni bora muweze kuishughulikia. Kwa hivi ni kazi gani ama ni mambo gani ambayo shemasi anahitajika kuifanya mbele ibada ianje? Mbele ibada ianje ni kitu gani kinahitajika? Siku moja mbele ya ibada, shemasi wanapashwa kuanza kazi ya kutayarisha ibada na kuwa na uhakika kuhusu mambo fulani fulani. Siku moja mbele ya ibada ni kusema maandalio jioni ama asubuhi, kwa wakati wote maandalio, shemasi wahakikishe kwamba wamefika kanisani, wameandaa programu ya ibada ya Sabato. Kama ibada itakuwa mardi asubuhi, hakikisheni kwamba lendi jioni mambo yote yamekuwa sawa sawa. Kama ibada itakuwa siku ya maandalio jioni, hakikisheni kwamba siku ya maandalio asubuhi mambo yote yamekuwa sawa. Kanisa likuwe limefagiliwa, liwe limeandaliwa vizuri. Na hii ni siku moja mbele ibada iweze kufika. Na mambo ambayo utaweza kuyatazama sana kama shemasi kabla ibada ianje, siku hii ambayo itakuwa siku ya maandalizi, ni kuweza kuangalia usafi wa kanisa na kando kando yake. Tazama kanisa, je, usafi uko salama? Je, umefagiliwa? Je, hakuna uchafu? Hii inakuwa ni kazi itatendeka mbele ya ibada.
Na kupanga hata viti vizuri, pia kuweza kufanya usafi wa nguo ambazo zitaweza kutumiwa kuweza kufunika kama ni meza, kama ni kabati, ikiwa zinakuweko ni bora kuweza kuhakikisha kwamba zimefuliwa vizuri na zimegomewa vizuri mbele ibada kuanza, na kuweza kutazama vyombo vyote ambavyo vitaweza kukusanya sadaka kama kweli kweli vinakuwa vizuri, na kuweza kuchunguza gari ambazo watu watakuja nazo kanisani ama pikipiki zitawekwa wapi, zitalindwa na nani na zitaongozwa na nani. Kutayarisha pia maji ya kunywa kwa ajili ya watu watakao kuja kanisani, kuchunguza viti ambavyo nao kanisani, kama hakuna viti ambavyo vimekatika ambavyo vinastahili kuweza kutengenezwa na kutoa ripoti kwa baraza ya kanisa, kwa sababu viti vinaweza kukatika kanisani na watu wanakuja wanakaa kwenye viti na vinaenda kuwapatia matatizo. Na hivyo viti hakikisheni kwamba vimeenda kupanguzwa vizuri na kutafuta maua ya kuweza kupamba kanisa. Kama kuna kuwa decor, hakikisheni kwamba imeenda vizuri. Na hizi zote ni kazi ambazo zinafanyika mbele ya ibada. Hizi zinafanyika siku ya maandalizi ya ibada. Na kutayarisha pia vikapu vya sadaka, tumezungumza hiyo, na kusafisha mahali pa machoo. Choo za kanisa ziweze kusafishwa vizuri siku ya maandalizi ya ibada kabla ibada haijafika. Na watu wanapokuja kwenye ibada wakute mambo yote imekuwa sawa kabisa. Na hii ni kazi inatendeka mbele ya ibada. Na yule ambaye anapanga kazi hii ni mkuu wa shemasi. Shemasi mkuu ambaye ameandaliwa wa kike na wa kiume, wanapanga orodha ya kujua ni nani atafanya nini na nani atafanya nini. Na ndiyo maana ukaangalia miongoni mwa watu wote wanaochaguliwa kanisani, timu ya shemasi ndiyo inakuwa timu kubwa sana. Shemasi wanaweza kuwa 10, wanaweza kuwa 12, wanaweza kuwa 20, hata katika makanisa mengine wanafika 40. Idadi ya shemasi inafatana na wingi wa washiriki. Kwa hivyo washiriki wakiwa wengi, shemasi pia watakuwa wengi. Lakini tu katika makanisa zote wanakuwa zaidi ya 2, zaidi ya 5 na kuendelea, kwa sababu wanakuwa na kazi nyingi ya kuweza kufanya kwa ajili ya kuweza kutayarisha ibada. Hii ni kazi ambayo inahitajika mbele ibada kuanza. Lakini sasa wakati ambako ibada imeanza, umefanya matayarisho, ni ujue kwamba wakati ibada inapokuweko, ni nyinyi shemasi ambao mtaweza kushughulika sana kwa kuweza kuwapokea na kuwakaribisha katika kanisa wale wote ambao wanaingia kanisani. Hii ni kazi ambayo utaweza kuifanya. Kazi ingine utaweza kuhusika na kukaribisha wale wote ambao wanaingia na kuweza kuwapatia nafasi ya kuweza kuketi vizuri katika kanisa. Jambo lingine ambalo mtaweza kulifanya nyinyi kama shemasi ni kuwaongoza wale ambao wanaohitaji kwenda kwa lazima ama wanaenda kwenye choo. Mtaweza kuwaongoza ili waweze kujua choo inakuwa wapi wakati ambako ibada inaendelea kuendeshwa. Wakati wa ibada, shemasi wanakuwa pia na kazi ya kuweza kuwaamsha watu ambao wanaolala kanisani. Katika kitabu kia Témoignage pour l'Eglise, volume yake ni ya 3, nabii wa Mungu anasema kwamba hakuna nafasi kwa watu wanaolala katika nyumba ya Bwana. Na hapo anasema kwamba katika shughuli zetu za kawaida, watu wakienda shambani hawezi kulala kushamba. Watu wakienda katika maofisi wanatumika mchana mzima pasipo kulala. Watu wakienda sokoni hawalale. Watu wakienda kama ni wapi katika kazi zao na shughuli zao hawalale. Lakini wakienda kanisani na wakifia katika nyumba ya Mungu ni pale ambako wanaenda sasa kupata usingizi. Na ndiyo maana nabii wa Mungu anaenda kuonesha kwamba hakuna nafasi ya watu wenye kulala katika nyumba ya Mungu. Kwa hivi shemasi, mukielewa kitu hiki ya kwamba katika nyumba ya Mungu hakuna nafasi ya watu wa kulala, na usiweze kusumbuka na kuona kama unamkosea mtu unapomgusa anapolala, kwa sababu kuna wengine ambao tu shetani anawaweka katika usingizi anapojua ya kwamba ibada ya siku hiyo itaweza kuwalenga na kuwasaidia.
Kwa hivi miongoni mwa mitego ambayo shetani anaileta kanisani ili watu waingie kanisani lakini warudi pasipo kupokea kile ambacho kingeweza kuwasaidia, kunakuwa usingizi, kunakuwa watu wa kuleta fujo, kunakuwa watu wa kuweza kupitapita na mambo mengine. Sasa hizi distraction zote ambazo zinaweza kuonekana katika ibada, nyinyi shemasi muwe mkiangalia kuona namna gani mtawasaidia watu wanaolala, wanaosumbua na hizo matelefone, wale wanaokula kanisani, wale wanaozungumuza kanisani, na wale ambao wanaojiambulia na vitu vingine, wanaangalia mapicha wanapokuwa kanisani. Wale wote muweze kuwashughulikia kwa ajili ya kuweza kuleta utaratibu katika kanisa. Na hizi zote ni kazi ambazo zinatendeka wakati wa ibada, kukusanya pia sadaka na zaka za Mungu. Hii ni katika ibada. Wakati ibada inapomalizika, shemasi wanakuwa pia na kazi hata ibada ikimalizika, ni kuweza kuhakikisha kwamba vyombo vyote ambavyo vilitenda kazi katika ibada vyote vimerudi, kila chombo kwa nafasi yake, na kuweza pia kuzunguka uwanja wa kanisa kuona kama hakuna mtu alisahau kitu ama ndani ya kanisa, na kama kuna kitu kilichosahaulika, shemasi wanakichukua na kuweza kukiweka vizuri, na siku ya Sabato ijayo mnakitangazia kwamba kuna kitu kilichoogotwa na kilisahaulika kanisani. Na jambo lingine ni kuhakikisha kwamba vyombo vyote vimerudi mahali ambako vilitoka. Katika kanisa moja fulani, motere ya kanisa ilipotea. Watu walikuja kanisani, wakatokesha motere, wakatumikisha, na wakati kanisa ilipomalizika, kule mahali walitokeshea motere nje, wakarudi wote. Watu wote wakarudi nyumbani na wakaacha motere hapo nje. Na usiku ulipoingia, kama ilikuwa ni wizi, kama ilikuwa ni wapita na njia, wakaona motere ilikuwa nje, wakachukua motere wakaenda, na motere ikapotea. Watu walipofika kanisani siku nyingine hawakujua. Ilipofika siku ya Sabato, ndio watu wakasema motere imeenda wapi? Walipoanza kuulizana kujua nani aliingiza motere, hakuna. Walitokesha wakaacha huko. Kuna hata makanisa ambayo viti kisha ibada utavikuta vimebaki nje, milango ya kanisa imebaki wazi, vitu vyote vimebaki ovyo ovyo. Hii ni kazi ya shemasi. Kutoka kanisani wa mwisho, wanaingia wa kwanza, wanatoka wa mwisho. Na hapo wanaenda kuchunguza kuona, je, hakuna kitu ambacho kimebaki pasipo utaratibu. Kama viti viliharibishwa, unaweza pia kuona namna gani kuviweka vizuri, lakini tuelewe tu ya kwamba shemasi wanakuwa na kazi kubwa wakati mbele ibada kuanza, na hata wakati wa ibada, na hata kisha ibada inakuwa kazi kubwa ambayo shemasi wanaitenda. Milango ya kanisa isibaki wazi, tafuta kujua hakuna kitu kilichobaki, kilichoogotwa. Hivi vyote ni kazi ambayo shemasi wanaitenda kisha kanisa. Na sasa na kuhesabu pesa ambazo zilitolewa na kuweza kuzielekeza kwa mtunza hazina ili ziweze kuwekwa katika hazina ya Mungu. Hii ni jukumu na kazi ambazo shemasi wanazitenda mbele, katika na kisha ibada zote za kawaida. Sasa jukumu ingine ambayo shemasi wanaitenda na kazi ya shemasi katika ibada ya ubatizo. Wakati ambako kanisa linatangaza ubatizo na kusema kwamba siku fulani tutakuwa na ubatizo, wewe shemasi jua kwamba kazi hii inakuhusu sana. Watu wote wanaweza kuhusika katika kazi ya ubatizo, waimbaji, washiriki wote, lakini kuna kazi ya muhimu wakati ambao kanisa linakuwa na ubatizo ambayo inakuhusu wewe kama shemasi. Na kuna kazi ambayo utaitenda mbele ubatizo ufike, wakati wa ubatizo na kisha ubatizo kuweza kufanyika, unakuwa na kazi za kufanya. Kwa hivi, mbele ubatizo ufike, wakati umetangazwa kwamba siku fulani tutakuwa na ubatizo, shemasi wahakikishe kwamba Yorodani imekuwa safi, ama mahali ambako patawekwa ubatizo ni mahali gani ambako watu wataenda kubatizia, na wahakikishe kwamba maji imekuwa tayari. Kama itakuwa kwenye Yordani, kama mtaenda kwenye mto, ni bora kwenda angalia pia ile mto inakuwa na hali gani. Lakini watu wasitangaze kwamba tutaenda kubatiza kwenye mto fulani, wakati ambako shemasi hawajafika kwenye ile mto kwenda angalia hali ya mto.
Je, itaweza kusaidia kazi hiyo iweze kupitika hapa vizuri? Waweze kutayarisha pia vifaa vyote vya ubatizo. Kunakuwa vitambaa ambavyo vinatumika kwa kuweza kusaidia muhuduma wa ubatizo, vile ambavyo itaweza kusaidia SUMA ya kupanguza wale watakaobatizwa. Kama kutakuwa kanzu ambazo watakaobatizwa watazivaa, hakikisheni kwamba zimeandaliwa vizuri mbele ubatizo uweze kufika. Kutayarisha pia chumba mahali ambako wale watakaobatizwa watavalia. Wa kiume watavalia wapi na wa kike watavalia wapi na mchungaji atavalia wapi. Mara nyingi hii kitu inakuwa ni tatizo kubwa katika makanisa mengi wakati ambako ubatizo inakuwa. Watu wanapokuwa wamebatizwa, hasa watu wanaanza ulizana watavalia wapi? Hakuna mahali palipoandaliwa. Hata mchungaji anauliza nitavalia wapi? Hakuna. Hata mahali fulani mchungaji mmoja alijaribiwa kabisa, wakaenda kumweka katika chumba moja na wale watu waliobatizwa wakasema muvalie humu nyinyi wote. Sasa una hii ni ukosefu wa utaratibu ambao unatokana na kutokupangilia kazi vizuri. Kwa hivi kama ulikuwa haujui ya kwamba mambo hii yote ni sharti yaweze kuandaliwa, sasa umefahamu. Kwa hivi ubatizo utakapoandaliwa kanisani, uwe umeandaa vizuri kujua watu watavalia wapi, wa kiume, wa kike na mchungaji ataweza kuvalia wapi. Kwa hivi hivi vyote vinaandaliwa mbele ubatizo uweze kufika. Na sasa wakati ambako ibada ya ubatizo inaendeshwa, shemasi anakuwa pia na kazi ya kuweza kusaidia yule atakayebatiza na wale watakaobatizwa kuingia majini. Shemasi anatangulia mchungaji katika maji, anamsaidia hata humo ndani. Anapo kama kutakuwa microphone, kama ni kumpatia vitambaa, anamsaidia kwa kazi. Na wanasaidia pia wale wanaoingia majini, wanapoingia wanawasaidia pia kuingia majini na wanatenda kazi wakati ule wa ubatizo. Na hapo wanakuwa pia na kazi ya kuweza kupanguza maji. Wakati mtu anatoka katika maji wanampanguza ili aende kupumzika pembeni mzuri, na pia wanaendelea kukuwa na kazi pia ya kulinda hata utaratibu ya wale watakaobatizwa na utaratibu mahali ambako watu watabatizwa. Kwa sababu kuna wakati ambako ubatizo unapoandaliwa watoto wanaweza kuja wengi na wanaweza kufanya ajali hata pale pembeni ya Yordani. Kwa hivi shemasi, hakikisheni ya kwamba mumelinda usalama na kulinda utaratibu mahali ambako kunakuwa ubatizo na wakati ule ule watu wanapoenda kubatizwa. Na muhakikishe kwamba umelinda pia usalama ya wale watakaobatizwa, kwa sababu vita ni vikali. Na wakati mtu anakubali kumwamini Yesu Kristo na kufikia hatua ya kuweza kubatizwa, sio hatua rahisi. Kuna hata wengi ambao wanapata hatari sana hata wanapokuwa pembeni ya Yordani. Wale pia muweze kuwashughulikia mnapoendelea kulinda usalama wao. Ubatizo unapokuwa umemalizika, shemasi anakuwa pia na kazi kisha ubatizo, na kazi yake ya kufanya ni nini? Ni kuweza kukusanya vile vyombo vyote ambavyo viliweza kutumiwa kwenye ubatizo, kama ni vitambaa, kama ni makanzu, kama ni vitu gani, vyote kuvikusanya na kuweza kuvirudisha tena vizuri, kama ni kuvisukua, kama ni kuvifua na kuviweka tena vizuri mahali ambako vinawekewa, ili tena ubatizo utakapofika vyombo viweze kuwa vimekuwa safi. Kuweza pia kushughulikia Yordan na kuweza kuondoa maji mara tu ubatizo unapomalizika, kama ni kesho ama kesho yake. Kuna wakati ambako hata unaona Yordani maji inabaki hapo, inafanya hata juma mbili, mwezi, inaweza kufanya ajali. Mtoto anaweza kuangukia kwenye Yordani na anafariki, na sasa inakuwa ajali mbaya kabisa. Kwa hivi maji isibaki katika Yordani muda mrefu kisha ubatizo. Mara tu ubatizo ukimalizika, kesho yake maji iweze kuondolewa, na hii ni kazi ya shemasi ambayo wanaitenda. Na sasa wanaweza kuangalia pia ni nini imeweza kusahauliwa pembeni ya kisima ya ubatizo, ama kama watu walifanyia ubatizo wapi, kuangalia kama hakuna kitu kilichosahaulika ili kuweza kukiweka tena vizuri mahali ambako watu waliokisahau wataweza kukikuta na kuweza kukitumia.
Hizi ni kazi ambazo shemasi wanazitenda wakati ambako kunakuwa ibada ya ubatizo. Kazi ya shemasi katika ibada ya ndoa. Wakati ambako kanisa imeandaa pia programu ya ndoa, kuna kazi ambayo washemasi wataweza kuitenda mbele ibada ifike, katika ibada ya ndoa na kisha ibada ya ndoa, shemasi wanakuwa na kazi ya kuweza kutenda. Mbele ibada ya ndoa iweze kufika, wanapaswa kutayarisha viti ambavyo vinakuwa kanisani, kuvipanga vizuri, kuvipanga kufatana namna watu watakavyokaa. Na ni bora shemasi wajue ya kwamba utaratibu wa kupanga viti vya harusi inakuwa tofauti na utaratibu wa kupanga vitu vya ibada ya kawaida. Wakati ambako tunapanga viti vya ibada ya harusi, ni bora tuweze kujua bwana na bibi harusi watakaa wapi, wazazi wa ndoa watakaa wapi, wale ambao wamewashindikiza watakaa wapi, jamaa ya bwana harusi watakaa wapi, wazazi wa bibi harusi watakaa wapi na bwana harusi, waimbaji watakaa wapi, na sasa wale wengine wote waliowaalika wataweza kukaa wapi. Kwa hivi kunakuwa tu utofauti mdogo katikati ya mipangilio ya kanisa wakati kunakuwa ibada ya kawaida na wakati ambako tunakuwa na ibada ya harusi, kwa sababu hapa mnapanga kufuatana utaratibu wa harusi, na mpangilio huu ni bora uweze kuwa mbele programu za harusi ziweze kufika. Na kama harusi imepangwa itakuwa asubuhi, mjue kwamba saa 2 mbele harusi iweze kufika, mambo yote haya yaweze kuwa mekuwa tayari na kanisa likuwe limetayarishwa vizuri. Kama kutakuwa mambo ya kupamba decor, kama kutakuwa sijui kusafisha kanisa, yote yafanyike katika ibada ya harusi. Kwa hivi elewa tu ya kwamba ibada ya harusi ni ibada takatifu na ibada inayoandaliwa na kanisa. Kuna wakati ambako makanisa fulani fulani zinafanya makosa wakati kunapoandaliwa ibada ya harusi, wanaacha wale watakaounganishwa ndio waweze kushughulika na kuandaa kanisa. Wao wenyewe watafute watu wakuja kupamba wafanye hiki. Hii inakuwa ni makosa ambayo wengi wanaifanya, lakini sio vizuri. Kama programu itaendeshwa kanisani ya ibada ya harusi, ibada hii iandaliwe na shemasi wa kanisa, wale ambao wameandaliwa, na wale watakaofunga harusi wakubali kuendea kwa mitindo na utaratibu ya kanisa ya pahali. Sio kwamba utatoa utaratibu kutosha nje na kuja kuiweka kanisani kwa sababu ni wewe utakayefunga harusi. Acha shemasi wafanye utaratibu, waandae vyote, na wewe kuja kanisani kuja kufanya harusi yako unapoendea kwa utaratibu ambao umewekwa na kanisa la pahali. Haya yote ni mambo ambayo yataweza kutendeka kabla ibada ya harusi kuweza kuanza. Lakini wakati pia ibada ya harusi inapoendelea kufanyika, shemasi wanakuwa na kazi katika hiyo ibada ya kuweza kuwaketisha watu wanakaa, wanaendelea kulinda utaratibu katika kanisa, wanalinda usalama katika kanisa na ibada. Mara nyingi katika ibada nyingi za ndoa, kuna wakati ambako utaratibu unaenda kukosekana, unakuta kanisa limekuwa na fujo nyingi sana, lakini tungeelewa tu ya kwamba hata ibada ya ndoa pia ni ibada takatifu na utaratibu ni bora uweze kuonekana. Ukweli ni kwamba katika ibada ya ndoa inawakusanya watu wengi, hata walio wapagani, lakini shemasi mujaribu tu kushughulikia utaratibu ili uweze kuonekana katika ibada. Katika harusi ni bora kuweza kulinda usalama na zaidi sana kushughulikia usalama ya bibi pamoja na bwana harusi. Kuna mahali fulani ambako bwana harusi alipata hatari kabisa alipokuwa amefunga ndoa, na kuna mtu wa roho mbaya alikuwa amejiingiza kabisa katika kanisa na akamfanya mbaya. Kwa hivi muweze kuwa mkichungulia kuona usalama unakuwa mzuri katika ibada, kwa sababu shetani anatenda kazi mahali popote. Na wakati ibada imemalizika, unakuwa pia na kazi ya kuweza kuongoza watu waweze kutoa kanisani kwa utaratibu, Kulinda usalama wa bwana harusi na bibi harusi gisi tumesema, na kuchungulia kama hakuna kitu kilichosahauliwa, na kurudisha vitu vyote ambavyo vilitumiwa, kama ni viti, kama ni vitambaa, ni kuvirudisha kila kitu kwa nafasi yake. Hii ni kazi itaweza kutendeka mara tu ibada ya harusi inapomalizika. Kuna wakati ambako kanisa linaweza kuandaa karamu. Pia kama kunakuwa karamu ambayo imeandaliwa na kanisa, shemasi pia wanakuwa na kazi ya kuweza kufanya. Inaweza kuwa ni karamu ya utakaso, inaweza kuwa karamu nyingine ambayo imeandaliwa kanisani. Sasa pia katika hiyo karamu shemasi wanakuwa na kazi, ni wao wataweza kuchukua chakula, watangalia itatoka wapi, wataweza kuvileta katika gala ama depo ya kanisa, wataweza kujua ni wakina nani wataweza kuvipiga, waweze kulinda pia usalama wa chakula, kwa sababu watu wengi wamepatia matatizo hata kanisani. Wakati kunapokuwa karamu, kunaweza kuwa mtu mbaya anaweza kuharibu karamu, anaweza kuharibu chakula, na sasa ni bora aweze kulinda usalama wa chakula ambayo watu watakula kama kunakuwa karamu. Aweze kujua vyombo vitatoka wapi, kama ni masinia, kama ni vijiko, kama ni kopo, kama ni sabuni, vile vitu vyote vitakavyotumiwa wakati kanisa inakuwa na sherehe fulani, aweze kujua vitatoka wapi na kuweza kutayarisha ni wanani wataweza kugawanya hiyo chakula. Hii yote ni kazi itatendeka katika mipangilio wakati karamu haijafika. Lakini wakati karamu imefika, wataweza kuwahudumia waalikwa, wataweza kuhusika na usalama, wataweza kuhusika na usalama wa watu wakiweza kuja karamuni, wataweza kuhusika na kuchungulia vitu vyote, wataweza kuleta hali ya utulivu wakati ambako karamu imeandaliwa. Na kazi hizi zote ni kazi ambazo shemasi wanazitenda wakati ambako kuna karamu ambayo imeandaliwa. Na mara tu karamu ikimalizika, waweze kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo viliombwa, kama kuna viti vilivyoombwa, kama kuna visu, kama kuna vyungu, kama kuna vitu gani vyote ambavyo viliombwa kutoka nje ya kanisa, wahakikishe kwamba vyote vimerudi na vyombo vya kanisa vimeweza kuwekwa katika utaratibu, kisha karamu kuweza kumalizika. Tunapitia kwa kazi ya shemasi katika ibada ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana, shemasi wanakuwa vile vile walazima sana kwa meza ya Bwana kupita vizuri. Ili meza ya Bwana iweze kupita vizuri, shemasi wanakuwa pia na kazi kubwa. Kwa hiyo mashemasi wanahitaji kuelewa huduma yao na kuifanya kwa moyo safi ili watu wa Mungu waweze kubarikiwa. Wakati kanisa imetangaza kwamba tutakuwa na meza ya Bwana, wanaohusika sana katika kazi hii ni mashemasi, na umewekwa mikono kwa ajili ya kufanya kazi hiyo takatifu. Kwa hivi mbele meza ya Bwana kuweza kufika, wanaotafuta vifaa na vyombo vya meza ya Bwana ni mashemasi. Wanaofua nguo na vitambaa vitakavyotumika siku ya meza ya Bwana ni washemasi. Wanakwenda kutafuta hata na kununua vifaa vile vitakavyotumika kwa meza ya Bwana. Wanapanga viti na hii yote wanaviandaa mbele ya meza ya Bwana. Maji watu watakao nawa kwenye miguu itatoka wapi, waiandae na iweze kuwa maji ya kutosha. Hii yote ni matayarisho yanatendeka mbele meza ya Bwana kuweza kufika. Lakini pia wakati ambako meza ya Bwana inapotumiwa, shemasi wanasaidiana pamoja na wazee kwa kuweza kugawa meza ya Bwana na kuweza kukusanya vyombo ambavyo vilitumiwa katika meza ya Bwana. Na wakati meza ya Bwana inapotendeka, shemasi pia wanahusika na kuweza kuangalia ni watu gani ama watu wangapi walihudhuria katika meza ya Bwana na kuangalia uchunguzi ni wanani ambao hawakuweza kushiriki meza ya Bwana. Na meza ya Bwana ikimalizika, shemasi wanakusanya vifaa vyote, wanaondoa uchafu kama iliweza kuwa kanisani, wanafua zile nguo, wanafua zile vyombo, Wanavirepase vizuri na kuviweka tena katika hali ya utaratibu na kuviweka mahali ambako vinarudia, mahali ambako vinawekwa kwa kawaida. Na wataweza pia kusafisha na kuweka vile vyombo ambavyo vyote vilitumika katika meza ya Bwana. Kunakuwa makazi zingine za shemasi kama kuzuru washiriki. Shemasi wanakuwa pia na kazi ya kuzuru washiriki. Miongoni mwa programu zao ni bora waweze kuwa na ratiba ya kuweza kuzuru washiriki. Ni wao wanafanya kazi ya kuzuru ya kwanza. Kazi ya kuzuru ya kwanza inakuwa ya shemasi, wanaofuatilia ni wazee na wanaofuatilia nyuma inakuwa sasa ni wazee pamoja na mchungaji. Kwa kawaida mchungaji hawezi kutangulia katika kazi ya kuzuru wakati ambako shemasi hawajatangulia katika kazi. Ni bora shemasi waweze kujua mahali washiriki wote wanakaa, kwa sababu hata ni wao watakaoongoza wazee wakati watenda kuzuru, ili na mzee ataweza kumwongoza mchungaji wakati mchungaji naye ataweza kuingia kuenda kuzuru washiriki wa kanisa. Kwa hivi katika programu ambazo shemasi wanakuwa nazo, wajue ya kwamba wanakuwa na kazi ya kwenda kuzuru na kuenda kuombea mibaraka watu wa Mungu. Kazi nyingine ambazo shemasi wanakuwa nazo ni kuenda kugawa mashamba kwa kuweza kuweka ama kujua mahali ambako kunapatikana zaka za Mungu katika mashamba mbalimbali. Na kazi hii washemasi wengi wa sasa hawaifanyi, lakini wale waliokuwa washemasi hapo awali walikuwa wanajua kazi hii vizuri sana. Wakati ambako muumini anakuwa na shamba lake, alikuwa anaalika shemasi, wanaenda kuweka kujua katika hiyo shamba sehemu ya Mungu ni ya wapi. Na wakati wa mavuno wanaenda kuondoa yale mavuno katika shamba, kwa sababu ni mavuno ya Mungu, ni sehemu ya Mungu. Na hata katika mifugo wanaweza kuenda katika maferme kwa ajili ya kwenda kukamata zaka ya Mungu katika maferme mbalimbali, katika mashamba. Hii yote inakuwa ni kazi ambayo shemasi wanaitenda. Kwa hivi katikati ya kazi zingine ambazo shemasi anahitajika kuweza kuzitenda ni wakati ambako kunakokuwa mgonjwa ambaye amekuwa mahututi kanisani. Wakati kuna mshiriki ambaye anakuwa mgonjwa, shemasi wapange programu ya kuweza kuwachunga wale wagonjwa. Inakuwa huzuni sana wakati ambako washiriki wa kanisa wanafariki wanapokuwa mikononi mwa wapagani. Mahali fulani tulikuta mshiriki wa kanisa alikuwa mgonjwa, na tulipoenda kumwombea, kwa sababu alikuwa anachungwa na watu walio wapagani, tulikuta wamemweka mshiriki wa kanisa sapuli kwenye kifua yake, na alikuwa kabisa mahututi, alikuwa anaelekea karibu na kufa, lakini kwa sababu alichungwa na watu wasiokuwa wa imani yake, wakamwekea sapuli, wakaanza kumpaka mafuta, hatujui ilikuwa mafuta ya aina gani, na ilileta huzuni sana, kwa sababu mahali kama pale shemasi hangeliweza kukosa, na washemasi wanakuwa wengi kanisani, wangeweza kupanga orodha ya kuweza kuwashughulikia wagonjwa kama wale. Kama mgonjwa anakuwa mshiriki wa kanisa, ni bora aweze kuchungwa na watu walio wa imani yake. Na kama mshiriki wa kanisa anaweza kufariki, afariki akiwa mikononi mwa wachungaji, mkononi mwa shemasi, mkononi mwa mzee wa kanisa, ama mkononi mwa mshiriki wa kanisa. Kwa sababu kuna maneno ya tumaini ambayo unaweza kumpatia mtu mgonjwa hata kwa nyakati zake za mwisho, na inamsaidia kulala katika tumaini bora. Lakini watu wengi wanafariki wakiwa mikononi mwa wapagani. Na mahali fulani pengine mshiriki wa kanisa alikutanwa, alikuwa mgonjwa kabisa, na alipokuwa ametabanika, wakaenda kutafuta mairizi, wakaanza kumuvalisha zile mairizi, na akaenda kufariki hata zile mairizi zinapokuwa katika mwili wake, kwa sababu alichungwa na watu walio wapagani. Na sasa wakati wa shemasi walipokuwa wakimwandaa kwa ajili ya majisi, wakaenda kugundua kwamba alikuwa amevalishwa vitu, na walipotafuta kujua ni nini vile vitu vilivalishwa na huyo mtu alipokuwa mgonjwa, alipoanza kutabanika, sasa wale waliokuwa wakimchunga wakaenda kutafuta mairizi na kuanza kumvalisha, wakifikiri kwamba ni njia itakayomsaidia kupata uponyaji. Kwa hivyo wakati kumekuwa mgonjwa kanisani, Na huyo mgonjwa amekuwa mahututi, na umesikia taarifa kwamba kuna mtu aliye mgonjwa, shemasi muweze kupanga orodha. Mnaweza kusaidiana na washiriki ambao wamekomaa, msiweke watoto kuweza kuchunga wagonjwa, na watu ambao wanaweza kusaidia mgonjwa ili kuweza kuendelea kumhudumia mgonjwa vizuri. Kama mgonjwa huyu ataweza kulala, alale katika tumaini, alale mikononi mwa shemasi, alale mikononi mwa mzee wa kanisa, alale anapokuwa mikononi mwa mshiriki wa kanisa ambaye ataweza kumwelekeza na kumupatia maneno ya tumaini. Na hii ni kazi ya muhimu sana shemasi kuweza kuwahudumia wale wote ambao ni wagonjwa. Wakati ambako kanisa linakuwa na vifo ama katika ibada za mazishi, shemasi pia wanahusika. Ni wao wanaotayarisha mtu ambaye amefariki, wanamwandaa, wanamweka kwenye jeneza lake, wanaandaa vyote mpaka wakati atakapoenda kuwekwa kwa mahali pake pa mwisho. Na wakati ambako watu wametoka kuweza kuzika, shemasi wanabaki wanapoendelea kushughulikia jamaa ambayo ilifiliwa. Kama ni baba alipoteza mke wake, shemasi wa kiume wanaendelea kumshindikiza huyu mtu na wengine washiriki wanaokuwa wa karibu pamoja naye ili kuendelea kumuongoza na kuwa karibu naye zaidi wakati wa kipindi kigumu kile ambacho aliweza kukipitia. Na hizi nakuwa ni kazi kubwa sana ambazo shemasi wanakuwa nazo. Miongoni mwa kazi zingine ni kuweza kuweka vyombo vya kanisa. Kanisa inaweza kuwa na vyombo vingi, kunakuwa vyungu, kunakuwa mabeseni, kunakuwa bidon, kunakuwa vingine vitu kama ni matanki. Vyombo vyote ambavyo vinakuwa kanisani, vyote vinakuwa mikononi mwa shemasi. Na ni washemasi ambao wanakuwa na buku ambayo inakuwa na patrimoine de l'église. Vyombo vyote kuanja hesabu ya viti vinakuwa ngapi, vikapu vya sadaka vinakuwa ngapi, meza zinakuwa ngapi, vitambaa vinakuwa ngapi, kanzu za waimbaji zinakuwa ngapi. Vyombo vyote ambavyo kanisa inakuwa navyo, wanaovichunga na wanaojua hesabu yavyo ni washemasi. Kwa hivi shemasi muna kazi kubwa sana na kanisa na wategemea sana, na ndio maana imeweka mkono ili muweze kutenda kazi hii vizuri. Na ombi letu ni kwamba Mungu aweze kuwasaidia, aendelee kuwafunulia zaidi ya kwamba mnakuwa na jukumu kubwa ya kuweza kutenda katika kanisa la Mungu. Na Mungu awapatie nguvu zaidi, Mungu awapatie maarifa zaidi ya kuboresha kazi yake, kwa sababu kupitia kazi yenu jina la Mungu linaendelea kutukuzwa katika makanisa yote. Kwa siku ya leo tunaomba tena Mungu awabariki mashemasi wote ambao wamekubali mwito ya kuweza kumtumikia Mungu katika makanisa zote, na Mungu ajifunue kwenu na baraka zake ziweze kuwa tele katika maisha yenu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru tena kwa wakati huu, kwa sababu umetuangazia tena kuhusu kazi ya watumishi wako wakiwa washemasi. Tunawaombea wale wote ambao wamekubali mwito wako, wamekuwa tayari kuweza kutenda kazi. Wapatie nguvu, wawezeshe kazi yote hii ambayo imeonekana mbele zao. Ni kazi nzito sana, lakini pamoja nawe yote yawezekana. Kila mmoja, pasionekane hata mtu mmoja ambaye ataweza kudharau kazi yake. Kila mtu aitende kwa furaha, na kupitia hayo tunajua kwamba utaweza kuwabariki mashemasi wote ambao wamekubali mwito wako ya kuweza kutenda kazi katika muhula huu. Kwa hivyo endelea kubariki kanisa lako, uendelee kuliongoza kwa sababu ni lako mwenyewe. Ulinunua kwa bei kali na ukaliongoza mpaka mwisho, na utakuja tena kuweza kulichukua ili uweze kukaa pamoja nalo milele, na wewe ndiye kichwa wa kanisa. Acha basi mapenzi yako yatendeke katika makanisa yote watakatifu wako mahali wanapoonekana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.